Ikua wa Ng'ang'a, spoken word, utawala mbaya. Wanasema nchi ni mama, lakini mama huyu analia kimya kimya. Analia kwa sababu ya watoto wake wanaoongozwa vibaya na viongozi waliosahau kiapo. Utawala mbaya si neno tu kwenye vitabu, ni tumbo linaloguruma bila chakula, ni mama aliyezaliwa machozi badala ya maziwa. Utawala mbaya ni barabara zilizojaa mashimo, lakini mifuko ya viongozi imejaa hadi hewa. Ni hospitali zisizo na dawa, lakini majumba ya kifahari yanachanua kama maua ya ufisadi. Watoto wanatembea kilomita kutafuta elimu iliyoahidiwa bure, lakini vitabu vimefungwa kwenye maghala ya rushwa. Walimu wanachoka, wanafunzi wanakata tamaa, ndoto zinapotea kabla ya kukua. Utawala mbaya ni ajira zinazotolewa kwa majina, sio kwa vipaji. Ni vijana wenye akili wanaogeuzwa ombaomba wa fursa. Angalia masoko, bei zinapanda kama hasira ya wananchi, lakini mishahara imekwama kama haki mahakamani. Maskini anazidi kuwa maskini, tajiri anazidi kunenepa kwa jasho la wengine. Wanatuambia vumilieni, lakini wao hawavumilii foleni, hawavumilii hospitali za umma, hawavumilii maisha tunayovumilia kila siku. Utawala mbaya unazaa hofu, unaua matumaini, unafundisha wananchi kunyamaza badala ya kuhoji. Lakini sikia, kimya cha wananchi kina mwisho. Sauti ya kweli haizimiki. Kalamu, kura na sauti zetu ndiyo silaha dhidi ya giza. Tunataka utawala wa haki, utawala wa uwajibikaji, utawala unaosikiza kilio cha raia kabla ya makofi ya vikao, kwa sababu taifa likioza vibaya halianguki mara moja, linaoza taratibu. Na sisi hatutaki kuoza, tunataka kuishi kwa heshima, kwa haki na uongozi bora. Ikua wa Ng'ang'a, spoken word, utawala mbaya.